Wapenda na tuweni wazima afya, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona aina ya shingo ambayo hailingani, inaitwa asymmetric kwa sababu hailingani. Kwa hiyo hivi ni vipande vyangu viwili ambavyo nitakwenda kuvitumia. Kimoja kitakuwa ni kwa ajili ya shingo ya nyuma, kipande cha nyuma, na kingine kitakuwa ni kipande cha mbele. Lakini hafu hii ni kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo hata shingo tutakao kwenda kutumia hapa itakuwa ni shingo ndogo. Nitaweka shingo yenye upana wa 2.5 hapa, halafu nitashusha shingo yenye inchi 2 hapa kwa ajili ya kipande cha nyuma, naona namna hii. Alafu baada ya hapo nitashusha kama 3.5 kwa ajili ya kipande cha mbele, unaona. Kwa hiyo hiyo 2.5 na huku pia nitairudisha namna hii. Baada ya hapo nitapima kwa hapa bega ambao nitaweka 6.5, alafu nitashusha kama nusu inchi, nitaunganisha kuja sehemu ya bega namna hiyo. Nitashusha kwa hapa ambayo itakuwa ina 6 hii sehemu, na huku pia nitapima hiyo 6.5 ilipo maeneo haya. Alafu baada ya hapo nitatengeneza kwa hapa. Nitakwenda kupima kifua, kifua nitakiwekea 8 hapa. Alafu nitarudi kwa chini nitaweka 7. Nitaunganisha namna hii, alafu nitakwenda kutengeneza kwapa yangu. Nitatengeneza kwapa namna hii. Nitakwenda kukata. Nitashika vipande vyangu viwili, nitatengeneza kwapa ya mbele. Baada ya hapo nitaweka alama sehemu ya shingo ili niweze kukata kipande cha nyuma. Shingo inakuja hadi hii sehemu namna hiyo. Kwa nikirudisha hivi, sehemu ya zipu iko hapa. Baada ya hapo nitachanisha namna hii, alafu nitakwenda kuweka zipu, alama sehemu ya zipu. Nitarudi kwa kipande changu hiki cha mbele. Kumbuka hii ndio sehemu nitakwenda kuikoleza shingo yangu inapotakiwa kupita, alafu nitageuza namna hii. Nitakwenda kukunja hivi ili niweze kutoa kopi na upande wa pili. Kwa hiyo itatokea namna hii. Baada ya hapo utachagua mwenyewe unataka upande upi ndo uwe na duara na upande upi ubaki na pembe nne, kwa sababu hii shingo yetu tayari ni ya pembe nne. Kwa unaweza ukaamua shingo yako kutoka huu upande ukaitengenezea duara hivi ama huku, vyote sawa. Kwa mfano mimi nataka huu upande namna hii, nakwenda kuweka alama. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kuna muda mwingine unaweza ukaamua ukaiongeza kidogo shingo ama ukaiacha hivi hivi, vyote sawa. Kwa mfano nataka niongeze kidogo huu upande, sehemu ya bega uwe usilingane na huu upande. Kwa hiyo nitakwenda kufanya hivi naona mpaka hii sehemu. Kwa hiyo hata hii sehemu imeongezeka kidogo, lakini si lazima kufanya hivyo, ni vile utakavyopenda. Na kwa sababu huyu ni mtoto, hatutaki sehemu ya bega paanze kutelatela ovyo. Kwa hiyo nitakwenda tu kukata hii sehemu, nitakwenda kukatia hapa. Mnaweza kuona shingo yetu imekamilika kabisa, haina dosari yoyote. Kwa hiyo utakwenda kugeuzia vizuri na utakwenda kuunga na vipande vya nyuma, Na somo letu litakuwa limekamilika. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza.